Kama ni mshirikina, basi mwambie Allah basi, basi tena, acha. Kwani umeshirikisha mara ngapi? Umefaidika nini? Basi acha, inatosha, rudi kwa Mola wako upate salama. Pengine unamdhulumu mtu au unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine kwa madai kwamba wataka upate kipato. Kitakusaidia nini ukishapata hicho kipato? Kikufai nini? Wangapi kwani wana mamali wamerundika, wanaondoka wao tu, na hivyo husomi Qur'ani. Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa wewe ya nini mimi na wewe kujitia shughuli na kujitia pirika ya kuvuruga maisha yetu ya dunia na akhera, eti tupate mali kwa njia ambazo sizo? Nawe mwenye duka kama kushafukia mbuzi kumwasi Allah, achana nayo mambo tena. Mzinifu, sema basi acha. Kushazini wangapi? Haya, umezini 37, 40, umepata nini? Kama ni kijogoo kweli hodari, unayaweza hayo mambo, ndio maana wewe haukongi. Itafika wakati hauna nguvu tena, ni mzigo tunajibebesha kwa Allah. Tuache mwanga. Kushawafanyia vituko wangapi? Wangapi kushawafanyia vituko, washashindwa kulala. Watoto wa watu wanaingia kwenye mitihani, hawafanyi mitihani kwa salama kwa sababu yako au sababu zetu. Tunafaidika nini? Tuache. Wewe una beti, unafaidika na nini? Toka uanze kubeti, huu ni mwaka wa 3, wa 4, wa 5. Tuambie hicho cha msingi hasa cha maana ulichokipata. Na ufahamu betting ni katika aina ya riba, kamari hizi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataza haya mambo. Innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhum. Tuache. Lakini ubaya wetu sisi tukiambiwa tunaanza kumzunguka yule anayezungumza. Anayezungumza kweli si mkamilifu, ni mdhaifu kama wewe. Ndio maana akasema usiku wa nafsi. Haya anayozungumza tuyaache, mimi na wewe tuyawache. Tuache tunayoyatenda, ikiwa ni sharti la mwanzo la kukubaliwa toba yetu. Sharti la pili, Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sharti la pili lasemwa ajute. Ajute kwa kuyafanya haya aliyotenda. Kwa hiyo nimetenda haya, mi binadamu, inakujaje? Mi kweli na akili timamu. Kwa hiyo kila anapojutia, ile fikra zinapokuja katika kichwa chake na kujutia, zinampeleka yeye anazidi kujikimbiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkimbilia ili azidi kupata msamaha wa Allah. Sharti la tatu, aazimie kwamba hatorejea tena. Yakipatikana haya masharti matatu kwa kosa ambalo amekosewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa uwezo wa Allah atasamehewa mkosaji. Ama katika dhambi ambayo amekosewa Allah, lakini kuna haki ya binadamu au kuna sababu iliyopelekea Allah kakasirika kwa sababu mtu amedhulumiwa haki yake, mtu kauliwa, mtu kasingiziwa, masharti yake ni manne, matatu hayo niliyoyataja na moja la mwisho, atafute usalama, atafute uhalali wa aliyoyafanya. Pengine una nafasi wewe, umesababisha kwa nafasi yako ya elimu ya uanasheria, ukasimama mbele ya mahakama, ukamng'amiza fakiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnyonge, hana chochote, hana lolote, na wewe ukakaa upande wa dhalimu ili adhulumiwe huyu. Akadhulumiwa ardhi yake, akadhulumiwa nyumba yake, akadhulumiwa chake chochote alichodhulumiwa. Wewe ndio ulisababisha. Pengine aliuawa kwa sababu ya wewe, amefungwa kwa sababu ya wewe. Sisi ndio tuliosababisha wafungwe hawa. Tukasuka mipangilio mizuri kwamba ukimtajia kwamba kabaka hatoki, na wewe sheria wazijua, ukazivurunga vizuri, tukafungwa kwa sababu hiyo. Hana kosa lolote. Wewe umekaa katika Kusimamia ushahidi wa uongo ni dhulma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataku dhulma inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni dhulma. Dhulma ni viza, kiza kinene siku ya Kiyama. Kwa hiyo twende leo hii tukatafute uhalali wa tuliowafanyia wenzetu. Ulimtilia fitna mtu kakosa kuoa, kakosa mke kwa sababu yoyote, kwa sababu tu ya hasadi zetu, hasadi na ubaya wa nafsi zetu ndio ikapelekea labda mtu kakosa haki yake, mtu kakosa kuoa tena hana tatizo lolote. Umefanya mambo mpaka watu wameachana. Tafuta uhalali ndugu yangu, tafuta msamaha. Umemwaga damu ya mtu hana kosa. Tutafute leo hii, tusisubiri kesho. La, tukiona kwamba ni maneno tu yasemwa, sawa. Allah anasema man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema ni yeye nafsi yake anaifanyia, yatamsaidia yeye. Wa man asaa fa alaiha, na anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni nafsi yake ndo anaasi, na maana anajibebesha mzigo yeye mwenyewe. Ramadhani inakuja na twamuomba Allah atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tutafute salama kabisa kabla ya kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na suala la kutubia halina msimu, usijidanganye. Tusijidanganye kwamba kuna kumi la toba ndio tutasubiri mpaka kumi la toba kuja kutubia. Toba ni siku yoyote, muda wowote, kuanzia yani muda wowote. Allah anasema katika hadithi kudusi, Allah akunjua mikono kuwapokea waja wake walokosea, anakunjua mikono yake usiku kuwapokea waja wake walokosea mchana, na anakunjua mchana kuwapokea waja wake walokosea usiku. Lakini cha kusikitisha, sisi tushakosea, tunakukaa maskani, tunajisifia yale tunamkosea Allah, na pengine tulimkosea usiku, hakuna aliyetuona baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ajuae baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na nafsi zetu. Tujakaa uwanjani tuyatangaza tuliyofanya. Tutubieni, turudini kwa Allah. Toba ina faida nyingi mno. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Matatizo mengi leo yanayotusumbua, toba yake, tiba yake ni kurudi kwa Allah tu. Anayejipendekeza kwa Allah akaamua kurudi kwa Allah, basi mambo yake yatakaa vizuri. Kuna watu hawana watoto, kuna watu uchumi wao mbovu, maisha yao taabu tafrani. Ni toba tu, kurudi kwa Allah ndio njia. Lakini je, twaziamini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.